Kinaya kinachokumba vita dhidi ya homa ya coronavirus kinazidi kujitokeza.
Msije mkasema he is being
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akitangaza takwimu za kushangaza kuhusiana na wahudumu wa afya walioambukizwa na virusi hivyo. Jumla ya wahudumu 634 katika sekta ya afya sasa wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo, idadi inayowakilisha asilimia 3 ya jumla ya visa vyote vilivyothibitishwa hapa nchini.
We have realized that it is possible that the weather that we are experiencing at the moment is also part of the reason why we may be seeing our figures climbing up.
Waziri Kagwe sasa akionya vikali wahudumu hao, haswa wale ambao hawatilii maanani sheria zilizowekwa ili kupambana na virusi hivyo.
Had one case of a doctor at Kenyatta National Hospital, a doctor, qualified doctor, who had traveled and instead of quarantining themselves, wanted to proceed on to go to the theater and conduct surgery. Fortunately, they didn't because some nurse reported him. Thank you to the nurse. We also had a case just this week of another doctor who has actually turned positive and wanted to continue behaving normally.
Kagwe akipuzilia madai ya wahudumu fulani kuhusu mahitaji yao katika vita dhidi ya homa hiyo. Kufikia sasa visa 544 zimerekodiwa kwa siku moja baada ya watu 5259 kupimwa, idadi hiyo ikiongeza jumla nchini kufikia visa 19,125. Aidha, vifo 12 vimeripotiwa, jumla ya wote waliofariki kutokana na ugonjwa huo ikifikia 311.
You are the first line of defense, and if there is discipline required during times of war, the highest level of discipline is expected from frontline soldiers.
Watu 113 wamepona homa hiyo kufikia sasa, jumla ya idadi ya wote waliopona ikifikia 8,021. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru, Nairobi.